Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Tumefurahi sana kama team, tumefanikiwa kufika Tunisia salama, mji wa Sousse. Tulitua mapema majira ya saa 6 mchana pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Tunis, lakini ni safari kidogo, makadirio ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kuja kwenye mji huu ambako tumepanga kuweka kambi kwenye kijiji hiki cha hoteli ya El Morad Kantaoui, ambako ndiko tutaiweka kambi yetu hapa. Kuna hoteli nzuri, kuna sehemu nzuri ya kufanya mazoezi, kuna mazingira mazuri, hali ya hewa pia ni shwari, lakini pia ni upande ambao kuna ukanda wa bahari ambako unampa mwalimu machaguo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumefika salama, wachezaji wetu wote wako fit. Tumekutana na mratibu wetu wa timu ambaye alitangulia huku, Lakson Kakolaki, lakini pia alikuwa akiongozwa na CEO wa timu Abdul Karim Amin Popat, na sisi delegation yote ya watu wasiopungua 42 kutoka Dar es Salaam imefika hapa salama, na insha Allah tunaianza kambi yetu tukimwomba Mungu kwamba tunaikamilisha kambi hii kwa usalama zaidi. Nadhani kwa kambi hii lile swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Azam Football Club wanakwenda nje ya nchi kutafuta nini litakuwa limejibiwa na mazingira ambayo tumekutana nayo hapa. Kwanza tumekutana na mazingira ambayo ni mazuri, kwanza kwa hali ya hewa, lakini pia eneo la kufanyia mazoezi tumeliona ni zuri. Gym iko ndani ya hotel ambako haitawalazimu wachezaji kusogea sehemu mbalimbali kwenda kutafuta utimamu huo wa mwili. Kikubwa zaidi ni eneo ambalo lina utulivu wa hali ya juu, halina mkusanyiko wa watu wengi, utulivu ni mkubwa sana, na hata wachezaji wenyewe wakati tunaingia kwenye eneo hilo walionekana kufurahia. Kwa hiyo it's obvious kwamba ni eneo ambalo wamejiandaa nalo, ni eneo ambalo wanalifurahia na imani kwamba wako tayari kufanya kazi ambayo imetuleta hapa Sousse.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.